Karibu, mimi ni Mary Wekesa. Idara ya polisi inashirikiana na mamlaka ya usalama barabarani NTSA kuendeleza msako wa magari makuukuu ambayo hayastahili kuhudumu katika sekta ya uchukuzi katika barabara. Kulingana na wasimamizi wakuu, msako huo unakuja siku chache tu kabla ya shule kufunguliwa, nia kuu ikiwa kupunguza ajali zinazoshuhudiwa barabarani. Mwanahabari wetu Joyce Tati na maelezo zaidi.
Kulingana na kamishna katika idara ya polisi wa trafiki Sarah Koki, msako wao ulianza wiki 2 zilizopita na kufikia sasa zaidi ya magari 500 zimekamatwa na madereva kadhaa.
Operation tulianza wiki 2 zilizopita. Wakati huu tumeshika zaidi ya magari 500 kwa makosa mbalimbali, na kwa hiyo ilikuwa wiki moja. Kwa hivyo tunaendelea, tunaomba watu warekebishe.
Msako huo ambao unalenga kupunguza ajali barabarani inafuatia visa vya ajali ambavyo vimeongezeka hivi punde na kuchangia kupoteza kwa maisha ya watu kadhaa barabarani.
Wanapopeana magari zao zikafanye kazi, sote ziko na road service license, zimefanyiwa inspection, sababu tukiwapata tutawashika na tuwapeleka kotini. Kwa hivyo mwito wetu ni kwamba kila mtu awe salama.
Aliwataka wazazi kutotumia usafiri wenye mziki wa sauti kubwa, akiwaonya dhidi ya kujiingiza katika maadili potofu kama unywaji wa pombe kwa wanafunzi hao.
Si wazazi ambao wako na watoto ambao watoto wanarudi shule, wahakikishe ya kwamba wameona wamesafiri namna gani, wawe pale watoto wanapoingia kwa hizo magari waone ni gari ya aina gani. Wengine madereva wanakuwa na wanakunywa pombe, wengine wanaweka muziki ambao si mzuri. Kwa hivyo pia ni jukumu la wazazi waangalie kwamba watoto wao wanaenda kwa shule salama, na pia sisi tutakuwa kwa barabara kuangalia hayo makosa.
Joyce Tati, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.